Kwetu Studios.
Kwetu studio. Mzee wa mikesha
Safi sana, safi sana Merrissa, nice work, video nzuri.
Asante.
Bado upo single au akina Sam na akina Huruma amekuchukua?
anasema hajawahi, kwa hiyo yeye ni single.
Yeah, I'm still single.
Umeangusha bomu asubuhi asubuhi. Umeangusha bomu asubuhi asubuhi na hisi mpaka kipindi kimeisha.
Mbwa ati mbwa swala aliyepita katikati ya mafisi
Popo. Mafisi. Nakwambia mafisi wako humu humu ndani.
katika mbuga ya Selous.
Imewezaje umepita hapa kwa makaka zako Clouds hapa na THT na wamekuachia hivyo?
Yeah, ni
Hamna kaka yake
Atikati hakuna kaka.
makaka.
Ai ai ai.
humu ndani hana kaka isipokuwa sisi ambao tushaoa.
Aya. Ai jamani. Huruma kakako. Kwanza Huruma ndo amekutetea sana uje kwenye kipindi leo.
Sio ndugu yake Huruma.
Yeah.
Hawana undugu, tunafahamiana. Kwa hiyo kama lolote litatokea mimi atakuwa shemela.
Akina Nurdin wote wote hawa watu wamekuacha upite pite tu hivi hivi.
Ah, sio kaka zake. Sio kaka zake.
Mbona swara huu uko katikati ya simba hao wote? THT kuna simba huko, huku Clouds kuna simba. Imekuwaje umekuachia au Boss Ruge alikuweka hapa kwa pani?
Kati ya vitu ambavyo nadhani vinambeba ni ile dhana kwamba ana mtu, kwa hiyo watu wanakaa naye mbaya. Huwezi kuta 10,000 Kariakoo.
Ona vile nakuangalia, ona vile nakuangalia.
Huwezi kuta shilingi 10,000 Kariakoo. Kwa hiyo ile dhana ukimwona tu unajua sasa hii tayari ngoma ina mtu. Na mtu mwenyewe sio kama akina Huruma, mtu mmoja hivi kibaba.
Mbona hao maswara wote wamekupita? Imekuwaje maswara akakuachia?
Tayari ni makaka. Washakuwa ni makaka zangu.
Ah, kaka Huruma, kaka Nurdin, kaka Sam.
Yes.
Kaka yake ni mimi tu humu ndani. Lakini wengine wote humu ndani
Sawa, wimbo mzuri sana, video nzuri sana.
Asante.
Umemshirikisha nani kwenye kutengeneza video na kuhakikisha kwamba imekuja hivyo kama vile nani wamekusaidia mpaka imefika hapo ya hatua?
Asante. I have a team, yeah, ambao wananisupport ni THT.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo swala la mavazi and accessories, thanks to Vanessa Mdee, yeye ndo amejitolea kunivalisha na makeup, yeah, and accessories.
Oh, Vimani.
Yeah.
Vimani, nice.
I love her so much kwa sababu nimefanya naye backup tangia mwaka Fiesta mwaka juzi pia akawa ananichukua kwenye show zake. Kwa hiyo ka appreciate kitu nilichokifanya, kajitolea, akaona yani ni ubinadamu. Yeah.
Kwa hivyo unafanya backup kwa Vanessa?
Yeah.
Nyimbo gani umefanya backup? Tuimbe tusikie kidogo.
Ya band akiwa live band. Yeah.
Kwa hivyo mnafanya rehearsals na nini na nini?
Yeah.
Okay. Umefanya na Fid Kikubwa, unajua mastaa wewe?
huyu utamchukulia poa.
Takuchukulia poa kubwa.
Alafu mtu anakuwa yeye single.
Nani mwingine ushaifanya backup naye na nini?
Wasanii wengi sana, Nandy, Maua Sama, Vanessa, Fid Q, Barnaba, Alikiba, yes, Ben Pol.
Ben Pol.
Pia Alikiba ushawahi kufanya naye backup?
Wengi. Yeah.
Wala mchukulia poa.
Kasauti kana kupeleka, sasa unakujua juaje sasa?
It's all about clouds.
Wewe!
Yani jingles.
Ndio maana tunasema tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Kuna watu wanaringa. Eti anauliza, unakuja it's all about clouds. Alafu ndio kaka zake, subutu yake.
Huruma hapo. It's all about clouds.
Kaka yake mimi tu ili jengo.
Mtoto wako wa kwanza naomba muite Clouds. Basi, yani imeisha.
Amen.
Sasa hiyo kitaka iwe rahisi, baba apatikane humu.
Maswara ushasikia yupo single.
Baba atokee huko si baba atokee huko si wapi kwa aje kumuita mwanae Clouds.
Mati maswara mafisi hawa.
Nikiwa humu humu.
Mafisi washasikia. Kwa hivyo yani watu wanajua nakuuliza, wanapigia tu simu, mimi ni fulani, wewe ni Merrissa nini na nini.
Yeah.
Da. Alafu inabidi ndio ufanye rehearsals nao, nyimbo zao zijue. Wakikusikia tunakwambia, mwenzangu mashallah, mashallah, si ndio?
Yeah.
Safi sana.
Wewe unashangaa vile watu wanavyokushangaa, unaweza. Unajua kuna mtu mwingine unaweza kumuita ukamchukulia, lakini ukipata tu test umenyosha. Watu wao wanakushangaa.
Yeah, wananishangaa sana kwa sababu mimi naaminigi Marehemu Bosi Ruge kaniaminisha kwamba ukipata nafasi mara moja itumie. A second chance sometimes inakuwa haiji. Mimi ndo nawahurumiaga mara nyingi nawapaga second chance, lakini kwa ulimwenguni hamna second chance. Kwa hiyo ukipata nafasi moja basi itumie kiuhakika.
Nyosha hapo hapo.
Hey, huyu dada anaweza sana. Naomba nitume namba yake ya simu au namba yangu hii hapa, kanipa na namba yake.
Jina lake anaitwa nani?
Anitafute kwa mawasiliano zaidi.
Anaitwa nani?
Hajanipa jina lake.
Ah, tuache. Wadogo zetu hapo humu ndani.
Ati Babie Kabae, umeona wapi smartphone inaachwa mezani? Huyo dada mzuri kuanzia mwili hadi nyimbo zake.
Ndio maana kwamba hiyo kitendo cha yeye alivyo inaaminisha kwamba huyu hayuko single.
Don Maputo Alilondo, nimemuelewa sana wimbo wa single na mimi nipo single. Mafisi wanaanza na humu ndani bado hujatoka nje.
Yeah.
Leo nakwambia nilivyokupokea na vile utavyotoka hapa kina huruma, maana atakwambia kunajua kuna siku nataka kutoa, nilikuwa naomba backing vocals. Naomba backing vocals.
Mimi najitolea kuwa namuunganishia jingles nyingi sana. Mimi napata kazi nyingi sana ya jingles.
Anasema habari za wakati huu. Naitwa Donatus Mutoka, nipo Mwanza. Naomba hizo nyimbo maana nilishazitafuta hadi YouTube sikupata. Ah, hizi bwana za Clouds bwana, mali ya Clouds. Unasikia mabosi hapo anakataa kupatiana itakuwa nyinyi. Naitwa Naomi Eric, nakubali sana Merrissa, endelee kubaki Clouds. Ehe, huyu ni dada yetu na ni dadake Huruma, dadake Nurdin. Naitwa Rama, niko pande za Arusha.
Huyu dada yake huyo, ndugu mtazamaji.
Mimi bado sijaoa. Huyo dada nimemkubali sana. Mwambie ni muoe. Nimemkubali huyo sister star wa Mwanza. Nakwambia utatoka hapa na mchumba tayari mwenzangu. Kama shida yako ilikuwa tu uchumba tu.
Haijawahi kwa shida yake.
Nipo single na inabidi anze sasa wimbo wa baada ya nipo single na kuja wimbo gani ile ambayo inaonyesha tayari kuna mtu na dhihirisha.
Occupied.
Yes, I'm occupied. Mambo ya kuwa single hapo yani. Hapa Clouds kwanza Clouds wana wivu hao wanaume wa huku. Wakisikia kwamba kuna jamaa huko nje anaanza kutafuta, yani wataona kama wanapimwa akili.
Ndo ajue nyimbo zake kichezee TV zingine.
Yaani amekuja hapa single, ametangazwa kwenye 360, 360 wametuharibia dili. Kwa hivyo utawindwa sasa hivi. Anasema naomba ona message zako hizo, ona hizo message zako mwenzangu.
Yeah.
Unaziona hizo message zako mwenzangu?
I see.
Wimbo tu ni mmoja. Ati baby huyo dada napenda sana akicheka, wallahi da amazing. Mwambie cheke tena kabla hajaondoka hapo please. Fahmi kutoka Zanzibar.
Cheka kidogo. Zanzibar. Shehe.
Nakwambia naitwa Saidi Baba Bagamoyo. Aha. Asa poleni sana kwa msiba mliopata kupitia mfanyikazi mwenzi.
Shehe ameona ushungi.
Asante sana Sam, uko mkweli kaka, ni wewe, wengine hawana udada hapo, na mdada kajaliwa hasa kwenye video yake pale alipovaa kipensi cha njano.
Ah, yeah.
Dada kwema hapo studio.
Watu wameweza kutoka details.
Nakwambia huyo dada yuko vizuri. Mimi naomba nitumie hiyo jingo. Ismaili toka Arusha. Anasema, hi baby, mimi ni mtazamaji mpenzi wa Clouds 36, natamani sana kupata that jingle by Melissa. If possible, we'll appreciate. Huyu ni dada, asante sana. Hizo jingle jamani zisikilizeni kwenye redio. Wataka watu wa Clouds FM watuchape sisi, hapa tuko TV.
Yaani hapa ninavyoona kuna watu kwenye makampuni yao watakubali kutengeneza jingles tu kumpata.
Kwa sababu cha kukuta Merrissa, sisi tuna sabuni yetu inaitwa sabuni ya Ox sabuni. Jamani tunatafuta ni jingo nzuri na mwarara ya Ox tafadhali. Amemo vizuri sana, big up, tunapata vizuri kutoka Mbinga Tanzania. Asante sana. Maalim Sharifu nikiwa Gairo, mwambie nipo kapata mchumba. Anasemaje hapa? Dada bibi, mpe namba yangu. Ngoja dada, wewe. Dada bibi, mpe namba yangu huyo dada. Mimi mwenyewe ni senior bachelor. Dada bibi, kiukweli huyo dada ana sauti nzuri sana. Hebu muulize hajapitia madrasa kweli? Huyo manake asilimia 99.9 wanapitia madrasa. Dada bibi, naomba tena, ana nyama sana huyu. Usisahau kumpa namba yangu kwa kuwa mimi ni senior bachelor.
Ana nyama wapi?
Sasa sijui ameona wapi nyama hivyo. Haya.
Au kwenye ile pensi.
Mwingine anasema dada huyo ni muona hiyo kanekea na sign, dada huyo ni ehe. Mwingine anasemaje huyo? Thanks baby, nisharidhika, kashacheka sasa naenda msikitini.
Shehe alikwama. Kuna trafiki ya rafiki yangu anaitwa Abubakar.
Ehe.
Yuko pale Kibaha.
Naam.
Anasema nimechelewa kazini na nitaendelea kuchelewa mpaka atoke huyo dada hapo.
Nimechelewa kazini. Anasema naitwa John P, niko Morogoro.
Hatari.
Huyo dada anaimba vizuri, sauti yake inanikosha.
Serikali iko tayari kuchelewa leo.
Haya, mwambie afanye kolabo na King Kiba. Huyu hapa anasema love you. Ngoja uone hapa.
Kasim toka Tabora.
We dada na kulove you, niko Mbezi Beach Africa na love you.
Hatari.
Unaona eh?
Merrissa, vipi?
Naitwa Kasim tokea Tabora.
Naam.
Sam, nitumie namba ya huyo dada nimuoe awe mke wangu wa pili.
Aya. Aya.
No.
Kasim toka Tabora. Mbona watu wanataka kuoa tu bila nyimbo?
Huyo mdada ni mzuri, si kweli kama yuko single. Haya basi wenzangu, Merrissa amekuja umetuchangamsha, mapenzi yake yakawa mubashara. Mwenzangu Merrissa, ndio vipi hapa? Hebu tuimbie nyingine hapa kusikie. Tuimbie basi kidogo. Hizo jingo za Clouds, hebu ziimbe hapa Clouds upate wasikilizaji Clouds FM. Sababu naona leo ndo mambo ya Clouds FM. Tufanyie jingo nyingine hapo.
No.
Nilikuwa nataka kusema kuna siri kwanza eh? Ehe, jamani, mnaomtaka mchumba mtamweza. Huyu unajua ni nani? Huyu bibie mwenzangu ni mjukuu wa Baraka Mwishehe. Kweli si kweli?
Kweli.
Baraka Mwishehe nani babu yako?
Yaani babi yangu mzaa mama.
Mzaa baba mzaa mama? Ala! Ndio maana sauti eh? Hebu tuimbie nyimbo za babu basi kidogo kama unazikumbuka.
Mashemeji wangapi? Mimi nimechoka tena, najiuliza sana, wanatokea wapi? Unajitia mashaka na kuwa na wasiwasi, unaniweka rojo, imani nawe imeshanitoka, wanitia mashaka na kuwa na wasiwasi, unaniweka rojo, imani nawe imeshanitoka.
Wewe Ezra na mke hapa sasa hivi anaanza kusema nipe namba yake. Hapa hapa. Yuko kwenye site, nipe namba yake. Na mke hapo. Umeona matatizo mambo ya shemeji.
Mke wake yuko mkoani.
Umesikia mambo ya shemeji yameimba?
Mashemeji wamekuwa wengi kasema.
Mashemeji wamekuwa wengi wanatia mashaka eh? Ehe. Unajisikiaje ukisikiliza nyimbo za babu? Unasikia Baraka Mwishehe vile alikuwa na sauti nzuri, nyembamba, nyororo, tamu, mziki ambao unatambulisha Tanzania. Yani wakati ule ulikuwa unasikia Baraka Mwishehe unajua Tanzania.
Yeah.
Umeelewa? Na sasa huyo ndo babu yako. Unajisikiaje?
Ni faraja sana. Na kwa sababu nakuwa najifeel proud sana, kwa sababu kwa mfano nisingekuwa nina jina labda mjukuu wa Mbaraka Mwishehe, kwa sababu inabidi ukisikiliza unajifeel proud ya kwamba babi yangu kweli alikuwa anaimba. Yaani ukimtaja Mbaraka Mwishehe kweli anajulikana.
Ukweli, yani Afrika na nje ya Afrika, yani wacha tu Tanzania, Mbaraka Mwishehe, yani kila mtu anajua nyimbo za Mbaraka Mwishehe yani kabisa.
Yeah. Yes. Yeah.
Na bado mnazo nyumbani?
Yeah, nyingi.
Bado mnafanya live band na wazazi?
Hapana, anayefanya live band ni baba peke yake. Mama yeye ameacha mziki. Ameona bora akae ale familia.
Ah.
Yeah.
Kuna siku ambazo unataka kumpiga mzee tafu?
Mara moja moja.
Dada Baby, mwambie huyo Merrissa azirudie tena zile nyimbo za babu yake zitakuwa kali bala. Anasema hivi, wacheni utani, mdada aliyo mzuri upo single. Michael Leje Songwe nataka kumuoa.
Wote hamna anayeamini kwamba dada yuko siku. Hamna anaweza kukubali hilo jambo tu.
Huwa anasema hivi, huwa nazirekodi hizo nyimbo ninaposikiliza katika redio. Siku nyingine mwalikeni huyo wa kiume aliyeimba, niambie chochote nitakutimizia mie. Ala. Mwenzangu nakwambia leo posa si posa.
Hisia za mapenzi ziko juu hapa.
Nakwambia mimi naitwa Aidan, huyo dada sio poa, yani mwambie nataka kutoa naye nyimbo za Clouds, nitafute, nina namba hizi mpe. Nitakutoa.
Watakuwa ni Klaus kwa mtafute yeye. Sulete Klaus.
Aje Clouds atafute nyimbo za Clouds.
Aje hapa, mimi sina Klaus.
Merrissa, hiyo sauti du, hongera. King D baba kasema asante sana.
Na?
Haya, anasema hivi, Merrissa hiyo sauti du. Mwingine anasema hongera sana dada kwa kipaji ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Simu itazima leo.
Merenatus Kubaja, nipo Dar es Salaam.
Asante sana.
Anasema nisome kama Kasim wa Kwemikwe Ngumiani. Da, huyo dada noma du. Dada Merrissa kapendeza kwa kweli, mashallah. Katona Juna kutoka Ruvuma anasema dada, naomba namba yake, naitwa Ana. Huyu Ana anajifanya mwanamke. Ana sio mwanamke.
Na huyu ana.
Hakuna Ana hapa, wala hamna Ana wala kaka Kenere, hamna kabisa hapa.
Hamna ana.
Jamani, huyo dada yuko poa sana Merrissa, I love you. Mwenzangu ama I love you.
Ungekuwa umri wa utoto akishadanganyika hapo.
Naitwa Omari Mahame, natokea Morodu. Huyo dada amazing mpaka sauti. Kwa hivyo alikuwa amazing wapi?
Ndio sasa hivi najua ndo sauti. Mie Gerald kutoka Sumbawanga, jamani dada kiboko, yani sauti yake itanivunjia ndoa yangu.
Oh, yeah.
Akwambia hatutazimaliza.
Huyu kashavunja kwa ya kwake.
Ehe.
Wala sio sauti.
Don Maputo alilonda, naomba huyo dada siku ya harusi yetu aje aimbe.
Harusi yenu lini kwanza? Watu wanapata jisingizia hapa.
Anasema Clouds 360, ngoja ngoja kwanza. Watu wananipata leo. Ndio umetisha mama. Kama ni kipaji unacho, big up sana. Asante. Huyu ni Merrissa ambaye ndio ni mjukuu wa Baraka, marehemu Baraka Mwishehe, ambaye ndio sasa hivi anaimba, babake pia anaimba, mamake anapiga bass na pia anaimba.
Asante. Yeah.
Dada bibi, mwambie Merrissa asitudharau tukiomba namba. Sio kesho aende kwa mama Katari akalalamika wanaume hakuna, shauri yake.
Asubirie kisulisuli.
Upepo wa kisulisuli. Anasema mwambie huyo dada ataje account yake Instagram tupate kumfollow kama wote. Wote wataka kuingia DM.
Hebu twende Instagram. Huko Instagram.
Yeah, nipo Instagram.
Tuongeze followers. Unatumia jina?
Sikiliza hii, nipeni namba yake, nina pete yake. Wewe. Huruma, umechinjwa baharini. Nipeni namba yake, nina pete yake.
Watu wako serious.
Mapanga Huruma hiyo. Ushachinjwa baharini mwenzangu. Ehe, haya. Instagram.
Natumia Marissa, Marissa yenye double S underscore Maina.
Aha.
Marissa_Maina.
Ehe. Ngoja usiweke kwanza hewani kwanza. Tuhakikishe kwamba anafanya jingo za Clouds, anafanya shughuli za Clouds, ni mdogo wetu wa Clouds kwanza. Maina.
Maina.
Maina. Na tuhakikishe kwamba lingine, hapa kama watu wa Clouds, huyo mchumba unamleta hapa kwanza.
Yaani ndoa inafungiwa hapa hapa.
Hapa hapa. Sisi ndo tu hao makaka zako hawa, muangalie, wampime, wamdadisi na wamperuzi.
Na hata amini kaka.
Ehe, alafu ndio tujue kama ana nia njema na wewe. Asitukostishe sisi hapa kichiriku chetu kisauti cha nani? Nani ndio sauti ni ana sauti nyororo.
Ili jambo halina vijana. Mzee Mikidadi Mahmudu ambaye asizuie nafsi yake atume message acha anasingizia sasa saba huyo ni Baraka Mwishe mtupu.
Akasemaje?
Kwa hiyo mzee Mikidadi utakupa message hii au unataka kuthibitisha kwamba nawe upo?
Yupo pia. Yupo kwenye foleni ya watu. Ati Sam huyu ni Baraka. Kwa hivyo ndo wanafanana au sauti au nini?
Kweli eti kweli kabisa.
Kwani ushakwambia unafanana na babu yako?
Hapana.
Unaona mzee Mikidadi, ngoma iko nyeupe hii.
Unaona? Basi. Basi Mikidadi atukuye.
Sisi tukia game hapa.
Jamani dada hatari, asante sana kwa na tumalizie basi ile jingo yako ya Clouds. Kama ndio kwanza jiunga nasi unashangaa ndio nani huyu? Ndio Merrissa ambaye jingles nyingi ukisikia sauti ya kike ndio sauti yake. Kwanza tutaipiga yeye vocal yake alafu tutairudia.
Research and follow.
Eh? Ushamfollow Huruma, Huruma. Jamani. Ha. Haya, hebu tuanze.
Ipi ya ile niloipiga mara ya mwisho?
Yes, hii ya mwisho tupe ifanyie nguvu, yani ifanyie kama unamfanyia ni Boss Ruge yani. Yani angeweza kukusikia Boss Ruge yani pale alipo anasema ah, Merrissa amekuwa sasa. Mpaka anamtafutia mchumba 360. Yani angekuwepo hai leo angesema Sam, nimesikitika mno. Mnamfanyia huyu mtoto badala ya kumkuza kimziki mnamtafutia mchumba. Si ndio? Au ungesemaje Boss Ruge?
Yeah.
Nadhani kuanzia kesho msije.
Mzike kwanza timu nzima ya 360. Mmeniaibisha sana. Badala ya kumkuza kimziki mmemtafutia mchumba. Ehe.
Singer and vocalist, a daughter of late Baraka Mwishe.
Ehe.
Booking Marissa Maina 81@gmail.com. Nipo single video link in my bio. Ya hapo hapo ndo namalizia hapo.
Mumefollow pia wewe. Unaweza la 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 la.
Follow.
Ulikuwa na followers wangapi? Kwa sababu ukimaliza hapo utakuta dunia nzima imekufollow mwanangu.
Ah, subirie tu leo.
Aya, tupitie vocals ambao unamfanyia kama ambaye unamwona Boss Ruge ndo huyo hapa.
Nakuona juu ya mawingu ukivinjari kwa bashasha, naiona dunia yako ikiwa imefunguliwa. Najisikia kulia.
Ah, I know. I know. I know.
Wote watu tunajisikia hivyo, lakini tunachagua kukumbuka mema yake na vile alikuwa anatufurahisha na vile aliishi na sisi. Ndio hivyo tunapenda kumkumbuka, lakini tunajua kweli tukikaa wenyewe wenyewe hapa tunakuwa kama wewe. Lakini ndio hivyo tunapenda na tunapata faraja kuona vipaji ambavyo amevikuza kama ya kwako vinakuwa.
Yeah.
Umeelewa? Kuna kitu alikiona kwako.
Yeah.
Leo hii tumekaa 360 baada ya yeye kufariki, ona watu wote vile wanavyoona hiyo kitu. Umeona eh? Yeye alikiona, kakufukuza, nenda shule soma kwanza. Umeona, ujitambue. Umenifahamu eh?
Yeah, ni kweli.
Na akakupatia nafasi, jingles umezitengeza, kakuficha, kakulinda. Sisi tunasikia tu sauti, hatujui ni nani. Sijui tuna mipango ya Ruge, hataki watu wamjue mjue ni nani.
Yeah.
Leo hii huko hapa 360, angalia simu inataka kuvunjika.
Simu inaisha chaji yangu.
Simu inaisha chaja hiyo, watu wanataka sauti bwana, umeelewa ile?
Yeah.
Kwa hivyo tumkumbuke kwa furaha, tumwenzi, tumuombee dua. Leo siku ya Ijumaa tukamfanyie dua, tumwekee ubani, tumwambie Mwenyezi Mungu pale alipo, yani Ruge kweli kuna kila mmoja wetu aligusa maisha, kwa sababu kila mmoja akisikiliza jingle za Clouds huwa anaguswa. Nasikia mtu mara anazirekodi, mara anataka hivi, mabosi wananyimana nyimana jingle, umeona eh? Ni kwa sababu ya kazi ya Boss Ruge.
Tumekosa namba, tukutane inbox Instagram.
Yaani maanake hakuna namba kabisa.
Namba haiwezi kutoka, ila Instagram tutapigana vikumbo.
Na nimesema hivi, hawa wachumba walete hapa, sisi tunawajua. Kwanza nianze na mandugu zangu hapa Clouds, nawachomea waya. Msiwaamini hawa ndugu hapa wa Clouds hawa wote. Ati wananizimia mic. Hawa wanaume usiwaamini, njoo kwanza kwangu nikwambie nani ndio mwema. Anakuja huyu, sio kaka tupatupa. Tafadhali, hakuna ukaka na tupatupa, hakuna ukaka na nani na Huruma, hakuna ukaka na Nurdin. Hao wote ni sumu, umesikia?
Sawa.
Walete kwanza ni wakague wote.
Hamna shida.
Ati tupatupa atakwambia ati nitengeze jingo ya tupatupa, usikubali, hamna jingo.
Nataka kukupa ushauri ambao Boss Ruge kwa mtu pale. Fursa mara zote zinavyokuja zinakuja chafu chafu. Usisikize maneno ya bibi. Anasema wachafu chafu nini hawafai. Ndio fursa hizo zikujia.
Tupatupa hana mambo ya jingo wala haipo kwenye mziki. Huruma hatengezi jingo wala chochote. Umesikia eh? Wote usiwasikilize.
Sawa.
Na huko nje sijui mtakwambia sijui nataka unirekodie sijui nini. Wapuuzie kabisa. Wewe endelea na shule yako kuimba, sawa eh? Walete ni wakague wote mama eh?
Sawa.
Tutapitia huko kwenye kuimba.
Hamna shida.
Atutasikia tukula kina Tupatupa wanasema tutaka kufanya remix za nyimbo za Baraka Mwishehe, wala hajui hata moja. Asante.
Tutajulia studio.
Haya basi tumalize ile jingo Huruma ile ya TV ile ya Clouds, wakati tusema asante sana sana Merrissa, tukutakia kila la heri.
Asante sana. Asante sana.
Tumefurahi, umetuchangamshia kipindi, tukutakia kila la heri kabisa.
Yaani umetuchangamshia simu.
Asanteni.
Sam leo kapendeza, watu wamemuona.
Yeah.
Kakaa karibu na Waridi kaanza kunukia.
Natumaini nimepigwa picha tukiwa wawili na watanikoma.
Na watu wengi.
Jingo kiko kwenye gari. Hiyo jingo naijua.
Merrissa huyo.
Huyo.
Huyo hapa.
Nataka kile cha video kwanza nimemaliza.
Utapigiwa simu wewe. Kaka Sam bwana, tuende huyo mdada bwana.
Na ambaye tushindania Instagram.
Haya basi sawa.
Yeah.
Tunaweka hiyo jingo la hapo ambao Merrissa amefanya sauti ya kike pale, ni jingo ambayo inatumika kama CLOUDSMEDIA Group, inatumika kwenye Mapenzi Mubashara. Ndio mdada ambaye anatengezea jingles nyingi sana. Ni mwana Clouds aliyegundulika na marehemu hayati Ruge Mutahaba, na mpaka leo anaendelea kuimba. Umesikia amefanya kazi na wasanii karibu wote. Yeye ndio anafanya backing vocals. Tunamwombea maisha yake ya mazuri kabisa na pia
Amin.
Na pia support kubwa ya nyimbo yangu.
amen. Na yes, wimbo ataipiga na kuambia hata nyumbani nyumbani.
Hilo limeisha. Hapa mtawaambia tu kina Huruma katika kushindania goli kuna njia nyingi za kujitoa mpaka wimbo uchakae.
Waipige tu hivyo. Nipo single eh? Haya sawa.
Yeah.
Na kupost Instagram nipo single, si ndio?
Sawa.
Asante. Tunarejea baada ya muda mfupi. Good morning. Tutakuwepo na kaka Tupatupa.
Nioneshe ishara, ntakufuatilia, nikabidhi jukumu, ntalisimamia. Nioneshe ishara, Kufuatilia nikabidhi jukumu, ntalisimamia, niagize chochote, nami nitakuwasilishia, nitume popote, na safari nitashughulikia.
Nina ari ya kukutumikia, nathibitisha kwa juhudi na nia, kama ilivyo jana, najaribu tena leo, nitakutumikia. Nina ari ya kukutumikia, nathibitisha kwa juhudi na nia, kama ilivyo leo, nikaribishe tena kesho, nitakutumikia.
Nakuona juu ya mawingu ukivinjari kwa bashasha, naiona dunia yako ikiwa imefunguliwa.
Nina ari ya kukutumikia, nathibitisha kwa juhudi na nia, kama ilivyo jana, najaribu tena leo, nitakutumikia. Nina ari ya kukutumikia, nathibitisha kwa juhudi na nia, kama ilivyo leo, nikaribishe tena kesho, nitakutumikia.
Hey, oh.
It's new album name on the.